Maana anasema ujumbe unasema kesho ni ya nani? Ni ya Mungu. Hata leo uko hapa na utafika kesho, kwa sababu kesho ni ya nani? Ni ya Mungu, wala sio ya mashetani, wala sio ya mapepo, wala sio ya wachawi. Kama kesho ingekuwa ya wachawi, naamini hata kesho usingeingia. Bwana asifiwe sana. Lakini leo nasema maneno hayo sio tu Eliya, hata sisi tumeyasikia sana. Hebu mwambie jirani yako tumeyasikia sana maneno. Na tumwambie hata shetani kwamba maneno hayo tumeyasikia sana. Nimewahi kuambiwa nikiwa mdogo kwamba kesho utafika, lakini ikafika. Nimewahi kuambiwa sana na watu, nimeyasikia mara nyingi. Kwa hiyo hata ikatokea mchawi anasema kesho hutafika, mwambie mimi nimeyasikia sana. Nipo kwa mdogo nimeyasikia, nikaendelea kukua mpaka leo nimekuwa mzee, nimeambiwa sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Niulize, kwani hujawahi kuambiwa maneno ni mageni? Naulize, ni mageni kuambiwa kesho hutafika? Naulize, taarifa hii ni ngeni kwako? Au kesho wewe hutafika, au mambo yako yataharibika kesho, hutaendelea mahali. Hayo maneno ni mageni? Kama ni mageni labda ni kwako, lakini sisi tumeyasikia sana. Tulipokuwa wadogo tukaambiwa sana. Tumefika miaka 15 tukayasikia sana. Tumefika kuwa umri huu tunaendelea kuyasikia na tunaendelea kuyasikia na tena na tena mpaka mwisho tunakuja kumwelewa kumbe Mungu ndo mwenye kesho. Jamani, tunakuja kuelewa Mungu ndo mwenye kesho, kwa sababu wao wangeamua habari ya maisha yako hata leo tungekuwa hapa. Maana watu wamesema sana kuhusiana na maisha yako kwamba kesho utaishia hapo, utamalizikia hapo, utakufa hapa, sasa hivi fulani umefika mwisho. Lakini nasema kwa sababu ya maneno yao watu wameogopa sana. Mwambie jirani yako usiogope. Bwana asifiwe sana. Wafanya nini? Usiogope kwa sababu kesho ni ya nani? Ni ya Mungu. Wakati Jezebeli anamwambia Eliya kwamba kesho, kumbe Mungu kesho ameandaa mkate. Hebu unaona Mungu alivyokuwa wa ajabu. Yaani anasema kesho utakuwa mochwari, kesho utakufa, kesho utakuwa maiti. Nasema wakati wanawaza kesho kuua mtu, Mungu kesho anaandaa mkate, tena ameuandaa mkate na dumu la maji ili aburudike, ale ashibe. Huyu wanamuita marehemu leo. Hivi kuna mtu anaelewa vizuri? Nasema Jezebeli anasema kesho na Mungu anasema kesho. Amen. Kesho wao wanasema atakufa. Na anasema Jezebeli anasema kesho Eliya atakata kichwa. Kesho atakuwa mochwa. Kesho atakufa, kesho atapeleka makaburini, anaenda kuzikwa. Nasema Mungu naye anasema kesho naandaa wapishi wa chakula cha huyu mtu anasema kesho atakufa. Kesho naandaa pilau, kesho naandaa soda, kesho naandaa vinywaji, kesho naandaa mshahara, kesho naandaa nyumba, kesho naandaa kazi kwa huyu huyu mtu ambaye wamemtabiria mabaya. Kesho nimeandaa mazuri mema juu yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu ananiambia hapa, haujawahi kufika hapo pa kuambiwa kesho. Hujawahi kuambiwa mambo ya kesho. Hujawahi kutabiriwa mabaya ya kesho. Hujawahi kulogwa wewe kwamba kabla kesho leo huyu asiamke kesho. Hujawahi kutegewa mitego. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini umeivuka kesho? Umeivuka kesho kwa sababu Mungu